Refresh.
But on the other side tupo na Izzo Bizness kwenye Refresh ya Wasafi TV, and as we are speaking ana kazi yake mpya ambayo ameachia, akamshirikisha Slay, ngoma inaitwa Midadi, and of course kupitia Refresh Izzo amezungumzia kuhusiana na ngoma yake hiyo mpya and how it all went about.
Midadi kwanza ni track ya mapenzi ambayo nimefanya na Slay. Na mimi mwenyewe pia neno midadi kusema kwa Kiswahili chake lazima nimpate mtaalam, lakini kwa kuelewa haraka haraka ni kama mshawasha au mtu anakupa hamu, unajua zile. So na mimi kwa mara nyingi title za ngoma zangu huwa natoa kwenye chorus. Kwa hiyo ikatokea tu baada ya kusikiliza naona neno midadi lilijirudia sana namna Slay ameimba, basi nikaita Midadi. Na nikaona ni jina fulani unique, unajua tofauti na majina ukitumia nakupenda, mpenzi wangu, my baby, yani ni majina ambayo mtu direct anajua huu ni wimbo wa mapenzi. Lakini ili mtu aende kuangalia na nini lazima midadi ni nini, ngoje nini niangalie.
But also hapa katikati kuna janga lilikukuta, we all know, kuhusiana na akaunti yako ya Instagram kuhakiwa. Imekurudisha nyuma kwa kiasi gani kwenye upande wa career yako?
Yeah, big time, lakini unajua siku zote maisha yalivyo, unapoanguka hutakiwi kuangalia kimekuangusha kitu gani, yani kwamba kipi kimenifanya nianguke uanze kucomplain na nini. Siku zote maisha unainuka, unajikunguta vumbi, una focus mbele. Imenirudisha nyuma kwa kiasi kikubwa kwa sababu mara nyingi mimi hata show zangu nyingi nakuwa naandaa mwenyewe. Kwa ukurasa wangu ulipofikisha watu zaidi ya 1,500,000, ilikuwa tayari naweza nikatoa informations hata kama kuna watu 500,000 tu ndo wako active, tayari habari inakuwa imesambaa sehemu kubwa, kwa sababu mule kunakuwa kuna watu wa medias, kuna watu tofauti tofauti wanakuwa wanapata hiyo habari na inakuwa inawafikia watu kwa haraka. So kuanza upya, nilisimama kwanza kama miezi mitatu na kutafakari, na tumeanza upya, na siku zote tukianza upya wale walionifuata hata sita kunifuata tena, kwa sababu kulikuwa hakuna vitu vingine vyovyote ambavyo unafanya ili la maybe waliona tu hizo business tunaweza tukamsupport mwenetu na nini. So hopefully tutarudi tena. Saa hizi na watu nakaribia watu 9,000.
But also siku hizi huachii tena type ya ngoma kama zile za Rizwana ambayo ulifanya miaka 9 nyuma, ambayo umezungumzia kuhusiana na matatizo ya nchi, changamoto za hapa na pale, na kuikumbusha serikali vitu viwili vitatu. Why is that?
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja dadangu, au sio? Yaani ukiongelea Rizwan, matatizo ambayo niliya address kwenye ule wimbo mule, mpaka leo kuna vitu ambavyo serikali haijafanyia kazi au ni vitu ambavyo bado inadili navyo, au sio? Sina haja ya kuandika wimbo mwingine wowote wakati point zote niliimba kule. Yaani sana sana niseme nibadilishe title. Na tukumbuke hiyo 2011 hayo matatizo ambayo nili address tayari yanaendelea kufanywa kazi na bado yapo, sio kwamba yameisha. Lakini pia mimi kama mfanyabiashara wa muziki, hii generation inaenda ikibadilika. 2011 saizi 2019. Kwa hiyo kuna generation mpya ambayo iko saizi sasa. Ndio ukienda club unagundua hawa wanapenda nyimbo za namna fulani, hawa wanapenda nyimbo za namna fulani. Mimi sina issue nyingine hapa town ya kufanya zaidi ya muziki na biashara zangu za entertainment. Kwa hiyo lazima niangalie, yo, saizi tuko kwenye generation hii hapa, watu wanapenda kind of this music, na mimi naitwa Izzo Bizness, hii ni biashara yangu, I'ma do it. Kwa hiyo tukianza kukumbuka 2011 na mara miaka 9 iliyopita, hiyo ishapita na generation inaenda nabadilika, na mimi nafanya hii biashara, lazima nikimbizane na soko.
Kitu kingine hapa juzi kati kulikuwa kuna press conference kwa ajili ya kuzindua rasmi Wasafi Festival 2019, na moja kati ya maswali ambayo aliulizwa Diamondplatnumz na waandishi wa habari ni kuhusiana na ukaribu wake na watoto wake, ambao kwa kiasi kikubwa umekuwa hauonekani mpaka yeye mwenyewe anazungumza hadi kwenye ngoma kaimba. Vipi kwa upande wako wewe, unapata muda labda ya kukaa karibu na watoto wako au kwenda kuwatembelea au wao kuja huku, or the relationship ipo vipi?
The good thing about mimi hii issue kuhusu kuongea family na nini, mi please I can't. Yeah, I can't. Siwezi, kwa sababu siwezi kuongelea kuhusu familia au mambo yangu private. Na hata sometime inaniumiza kwa nini ilikuja, na najua kwa sababu ya title ama kazi ninayofanya ni vitu ambavyo huwezi kukwepa. No, watu hawawezi wakajua maisha yangu private. Mimi watu saizi wanatakiwa kujua kwa sababu kwanza nimekaa kimya muda mrefu, nimepata matatizo ya account yangu kuhakiwa, sikuwa na muziki na nini. So watu wanahitaji kujua sana kuhusu muziki kwa sababu nilifahamika kuhusu muziki.
Refresh.